Nimeeleza huu mfumo una uwezo wa kufanya mambo mengi, na jambo moja katika mambo ambayo yanaweza kufanywa na mfumo ni kutuma moja kwa moja control number, kwa maana ya kutoa adhabu moja kwa moja kwa mtu ambaye amekiuka sheria za barabarani. Sasa hili bado tunaendelea kuzungumza na ndugu zetu wa polisi. Tukifikia mahali kwamba sasa mfumo ufanye hivyo, na kwa sababu ulishawahi kufanya huko nyuma, hakuna shida, hizi shida zitaondoka. Kwa mfano leo tuliangalia pale kwenye VTS wakati Mheshimiwa Naibu Waziri yupo, tukaona dereva mmoja ambaye amewasha magari matatu kwa iButton, kwa sababu sasa hivi dereva tukishamsajili kwenye mfumo hawezi kuwasha gari mpaka atumie iButton. Akibonyeza ile tunajua kwamba huyu ni dereva fulani ambaye anaendesha hili gari. Sasa kawasha magari matatu, halafu kawapa madereva wengine mbalimbali. Mfumo sio umetujulisha. Tukiangalia gari moja hili liko Nzega, lakini dereva ni fulani ambaye amewasha, na gari jingine liko sehemu nyingine linaendeshwa na dereva huyo. Haiwezekani ni kwamba dereva huyu amewasha magari zaidi ya moja halafu yeye ameendesha gari moja tu. Sasa hili pia ni kosa la barabarani. Sisi moja kwa moja tungeweza kumwadhibu huyu dereva. Kwa nadhani lazima tufike mahala tukubaliane na polisi kwamba sasa mfumo uweze moja kwa moja kutoa adhabu kwa watu ambao hawataki kufuata sheria.
Nimeelezwa kwamba kwenye mfumo wameingiza magari 9,700 kama na 700 hivi, madereva ambao wameingizwa mle ndani. Katika ule mfumo kuna mambo kama 16 ambao wamesema huwa wanayaangalia. Wanaangalia speed ya gari, wanaangalia kama gari inaweza kutoka nje ya ruti, wanaangalia kama dereva akiminya breki ghafla, wanaweza kutrace kwamba kuna nini. Akiongeza speed ghafla, wanaweza kutrace kuna nini. Akizima, vitu vingi sana ambao wanaviangalia. Pamoja na hivyo, yako mambo ambayo nimeyabaini. Moja, bado kuna Watanzania ambao wanajaribu kutempa na mifumo, madereva wa namna hiyo. Nimeuliza kwa utulivu wanawachukulia hatua gani? Ni kama bado wanajaribu kulealea hivi, lakini mimi nimetoa wito wawabaini madereva wa namna hiyo na wachukue hatua, kwa sababu sheria haina cha mjomba. Sheria, mtu akiwa analazimisha kuoverspeed sehemu isiyoruhusiwa na ninyi mmeshatoa maelekezo, maana yake ni hatari kwetu kama taifa. Nyinyi mnafahamu kila siku inatokea ajali, wanakufa Watanzania wasio na makosa. Tena magari makubwa haya ndio hatari zaidi. Hilo ni jambo ambalo nimelibaini. Lakini pia nimebaini kwamba kumbe mfumo huu unaweza kutusaidia kutoa faini moja kwa moja kwa madereva, badala ya kuwa na mfumo tulionao sasa hivi ambao unapigwa tochi, unasimamishwa na trafiki, anakupiga faini, unaendelea. Ikifika usiku trafiki humpati. Kukiwa na mvua au weather ambayo hairuhusu, trafiki humpati. Hasa mfumo huu unakata cross kwenye mvua, usiku, kuna giza au kuna changamoto yoyote ile.
Hadi sasa kuna madereva 2757 ambao wameshafanya mtihani wetu, na kati yao madereva 1817 ambao wamefaulu mtihani na wengine wamefaulu hata baada ya kurudia mara kadhaa. Lakini tunavyokwenda mbele tunaona maendeleo ni mazuri kwamba kile kiwango cha watu kushinda mtihani kinapungua, maana kwamba uelewa unazidi kuongezeka, na kubwa hapo ni kwamba nakuja amejiandaa sasa hivi. Mwanzoni alikuwa anakuja bila kujiandaa, ndio maana na ile shida. Sasa hivi tunaendelea kufanya tathmini kujua sasa wale ambao tumewapatia wamepata vyeti, wamefanya mitihani, wamefaulu, tabia zao zikoje huko barabarani. Lakini kwa haraka ni kwamba kwa matukio ambayo yametokea kipindi hiki cha miezi 6 iliyopita, hatuna dereva hata mmoja ambaye amehusika kwenye ajali ambayo tumeshamthibitisha au ashapata mtihani na kupata cheti cha mamlaka. Hiyo kidogo inatupa faraja kwamba labda wale wachache ambao tayari tumeshawathibitisha wanafanya vizuri huko barabarani.
Mimi bwana, ombi langu nilikuwa naomba kwenye swala la hii mitihani na swala la kujiunga na hii LATRA, kwa sababu kama hivi tunapata shida kwenye swala la system. Tangu asubuhi tunakuja kama hivi, system inasumbua na sisi hatukai mjini. Umeona, kwa kifupi kama mimi Leo ndo natakiwa nije nijiunge na LATRA hapa ili nijiandae kufanya mtihani, na wakati sina hapa, tayari kibali kishatolewa, natakiwa niende nikapakie Tanga. Kwa hiyo kuna changamoto za mambo haya ya system, na ukichanganya huu mtihani wenyewe, kwa nini isingekuwa labda hata ikiwezekana kama kuna malipo nini, hata mtihani wa awali, kwa sababu mtihani kuna awamu tatu, sijui ni mbili, hata kwa awamu ya kwanza tungekuwa tunafanya tu kwa njia ya internet, hata kwenye masimu yetu tunalipia nini, ili kidogo tuepushe na usumbufu.